Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo ili nikuhabarishe baadhi ya taarifa zile ambazo zimegonga vichwa vya habari sasa hivi. Mahakama imeweza kuamua na kutoa uamuzi wake kuhusu bunge la kitaifa na hata bunge la seneti kuvunjwa kabla ya 2027. Unajua kuna kesi ambayo ama pendekezo ambalo limekuwa mbele ya mahakama kwa muda mrefu, lakini hatimaye hayo yote yameweza kuamuliwa. Kivipi? Kulingana na Kenyans.co.ke wameweza kuchapisha habari na kusema hivi: High Court declares CJ Maraga advisory on parliament dissolution unconstitutional. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Unajua aliyekuwa CJ ama jaji mkuu humu nchini David Maraga alienda akakusanya maoni yake, akazungumzia mambo ya katiba hapa na pale, akafikia uamuzi wa kupendekeza kwamba bunge la kitaifa na bunge la seneti, mabunge haya yanastahili kuvunjiliwa mbali. Kwa nini? According to him, he said two parliaments failed to implement the two-thirds gender rule. Yani kwa Kiswahili, mabunge haya mawili yalishindwa kutekeleza sheria ya theluthi mbili ya jinsia. Najua katika bunge kuna stahili kama kuna idadi fulani ambayo inastahili kuwa ya kina mama na idadi fulani inastahili kuwa ya wazee. Lakini ukiangalia bunge la kitaifa na bunge la seneti, wazee ama tuseme gender, sasa tuzungumzie gender, jinsia ya male ni wengi kuliko akina mama. Sasa kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya, mabunge haya yanastahili kuhakikisha ya kwamba wametekeleza sheria ya theluthi mbili za jinsia, kumaanisha ikiwa wale ambao wanaenda kuteuliwa wawe wengi kuliko hawa wengine, lakini imeshindikana. Najua majaji walienda wakakaa wakatoa uamuzi. Majaji walikuwa watano, leo wametoa uamuzi tarehe 5 mwezi wa 6. Majaji wafuatao: Tabitha Ouya, Patricia Nyaundi, Moses Ado, Lawrence Mugambi na Aga, wakakaa wakaamua, wakasema pendekezo la aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ni kinyume na sheria. Hamna vile bunge la kitaifa na bunge la seneti yanastahili kuvunjiliwa mbali. Wakasema hayo maneno yako, pendekezo zako zizame. Na mimi ninaunga mkono. Kwa nini? Walioandika katiba ndio walifikiria hivyo, ni sawa, tunakubaliana. Lakini nafasi hizi za kuwania, kama ni ubunge, kama ni uwakilishi wa kina mama, kama ni uwakilishi wa wodi, kama ni useneta, ugavana, urais, kila mmoja anaruhusiwa, mlango u wazi.
Akina mama wajitokeze wawanie viti hizi, kama wanapoteza wapoteze. Lakini kuna vile katiba iliweza kuwa favor. Kivipi? Wakatenga kiti kimoja ambacho kinaitwa uwakilishi wa kina mama, County Woman Representative. Hicho sasa hamna mwanaume anaenda kukiwania. Na hata hivyo mabunge mengi, yawe mabunge ya ugatuzi, wale ambao wanakuwa appointed, yani wanateuliwa, sio kuchaguliwa, kuteuliwa, na hata bunge la kitaifa na seneti, ni wengi akina mama ikilinganishwa na akina hawa wengine wazee. Kwa hivyo kesi hii haikuwa na msingi wowote kwa sababu hamuna yeyote ambaye amewahi fungia kina mama kuwania viti ama nyadhifa hizi mbalimbali. Ila tu wale ambao waliandika katiba, imefika wakati marekebisho yanastahili kufanywa, kwa sababu katiba actually since 2010, this is 2026, so that means 16 years. Na constitution inastahili kuangaliliwa kwa undani na kurekebishwa hapa na pale baada ya miaka 10. So wanaenda wakae, ama wanastahili wanasheria wakae wazungumze, waseme kwa sababu tumeshindwa kutekeleza mambo haya ya sheria ya theluthi mbili, tutoe kipengele hiki ili tusije tukaenda nje ya sheria zile ambazo tunastahili kufuata kama Wakenya na kama viongozi. Sijui kama wewe unaunga mkono mahakama kufutilia mbali pendekezo hili la Maraga kwamba halina msingi wowote, liende likiendanga. Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Na sasa hivi tumebakisha mwaka mmoja tu, miezi 14 ili uchaguzi mkuu uweze kuandaliwa. Hakuna vile bunge litavunjwa. Na hata likivunjwa, hata tukienda kwa elections, kuna uwezekano male kuchaguliwa wengi ikilinganishwa na kina mama. Na kwa sababu hatuna hela za kutosha katika taifa letu la Kenya kuendesha sijui uchaguzi hapa na pale, inashindikana kwa sababu Kenya hatuna hela za kutosha za kuendesha uchaguzi hapa na pale ili kuafikia yale ambayo yameandikwa katika katiba. Kwa hivyo katiba inastahili kuangaliliwa kwa undani, kipengele hicho kiweze kurekebishwa kulingana na wale ambao ni wanasheria. Mimi si mwanasheria ambaye amequalify. Mimi ni tuseme ni mwanasheria wa utangazaji tu, kuhakikisha ya kwamba tunawahabarisha haya ambayo yanatufikia, lakini mimi sio mwanasheria halisi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always on our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.